God, not other than Bishop Reverend William Owuya. Let us put our hand together as he takes. Bless you. God bless you. Amen.
Church kweli? Wachaambia alikuwa wapi? Yeye ndio pastor yetu nyumbani. Ukiniona nikikaa hivi, yeye ndio ananichunga. Yeye ndio ananiwachilia. Nakaa saa ingine wiki mzima. Kama last week nikaa almost 2 weeks bila kurudi nyumbani. Yeye ndiye amenipatia uhuru nikuje nikuwe mchungaji na kuwahudumia. Wacha tusalamie na tuombee kabla ni nene jambo moja ama mawili na nihubiri.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina furaha, nataka kumshukuru Mungu. Kweli ni mwaminifu. Aliniamsha na ni kwa neema yake niko hapa siku ya leo. So with all humility nataka kumpatia Mungu sifa na shukurani kwa sababu ni mwaminifu. So last Sunday sikuwa na nyinyi, nilikuwa mdhaifu kidogo, but I thank God because God is our healer. Bwana asifiwe. Mliona nikipepeta bendera ya Bwana. Praise the Lord. Tukiambiwa kitu acha tutuobey, hata kama ikiwa tu ni inakaa kaa ni kiujinga. That is when you receive your miracle. I came here, nilikuwa mguu yangu haijakuwa, I don't know, sijui shida ni nini, iko na uchungu, but niliambia Mungu lazima nitakusifu. Bwana asifiwe. I woke up in the morning, actually I was feeling like si niendelee tu kulala. Sikujua naweza hata tembea nifike hapa, but ni kwa neema yake. Psalms, wacha tu ni just encourage us. Saa zingine lazima tulazimishe hizi mili zetu. The Bible says, Psalms 133, I think. David ni our example. Lord, oh my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bwana asifiwe. Alikuwa anaambia moyo wake. You know, sometimes tunakuja mbele ya Mungu, we come to the presence of God, but you don't feel like. Na si ni kwa ajili yetu. The worship we make si yetu, tunamfanyia Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tukumbuke hiyo. When we come to the house of God, tunakuja ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Saa zingine hatusikii, saa zingine you feel you are down, yani roho yako because of the issues zenye tuna go through. Sometimes maybe kuna things you've been praying for na hujaona majibu. Bwana asifiwe. Maybe umetoka uko chini. But that is the time when we come to the house of God, tunakuja kujazwa. Praise God. Hii wiki yote leo ndio tuna receive what will help us to go through the week. So unaambia moyo wako, praise the Lord, hata kama hausikii, mtukuze Mungu. David aliambia moyo wake, bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits. Kuna mingi chenye Mungu amekufanyia. Praise the Lord. Mara mingi tunaangalia chenye hatujafanyiwa ama what we are lacking. But wacha tuangalie chenye Mungu ametenda. When you start thinking of what God has done, inainua moyo wako, unaanza kuinuka. Unaanza kufeel like, oh, kumbe Mungu amefanya hii. So inachochea moyo wako. Praise the Lord. So wacha tuangalie ile yenye Mungu amefanya as we listen to the word of God, as the man of God ministers. Wacha tuangalie ile ukuu wa Bwana na unaanza kuona sasa uzuri wa Bwana. Praise the Lord. Kwa sababu shetani anapenda uangalie yale mabaya, na ukiangalia mabaya unaanza kuenda chini, but ukianza kuangalia mazuri unaanza kuinuka. So wacha tuangalie yale mazuri yenye Mungu ametutendea. Bwana asifiwe. So ni hiyo tu nilikuwa nataka kuwabariki nayo. I'm blessed. I just want to thank God for the opportunity. Na situombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, ni asubuhi njema ambayo umetuwezesha kuona. Asante kwa sababu unatupenda na unajali maisha yetu. Asante kwa sababu siku ya leo uko na sisi na tunajua unatenda makuu katika maisha ya kila mmoja wetu. Baba, tunapoketi katika uwepo wako, asante kuna bishop ako mbele yetu anataka kutunenea.
Naomba umpatie kibali mbele yako, umpatie maneno ya kunena, kinywa chake ufungue Baba, mpatie neno la siku ya leo ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu unatujaza Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unatupea ufunuo katika neno lako ili tuweze kulielewa na tukimbie nalo. Asante kwa sababu uko na sisi. Tubariki siku ya leo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Wacha tupigie Mungu makofi. Can you shout it higher than what you say? Hebu angalia mwenzako na umwambie kwa macho, macho kwa macho, mapua kwa mapua, mwambie hiyo vision yetu inasema nini. Iwe. Unajua these two statements comes from the Great Commission. Na msimu huu tunajitayarisha kusherehekea Pasaka, Easter, siku yenye Yesu baada ya kusulubiwa akafufuka. And before that he gave a commandment, he gave instruction. And when you read that instruction, you see that vision. He said, go ye into the world. That's an instruction to go and witness. He said, those who are born again, teach them, baptize them, disciple them into some things. So tunaelekea Pasaka. And friends, kuna ufunuo Mungu ametupea kanisa hii. The other day, Deacon Amos sent me something, akanikumbusha. That's the word of God of the season. Kuna men and women of God who are also speaking on the same. Friends, hatuwezi enda nje kuwitness kama tumefungwa na roho ya umaskini, the generation spirit of poverty. We cannot go out and disciple. Yesterday we disciple our children vile watakana wapike, wanatakana wafanye vitu. We cannot be able to effectively do like that if we are still bound na hiyo roho ya ufukara. Na vile niliwaambia ile wiki yenye ilipita, sio tu tunaamuka unafanya kazi, unaweza kuamka kufanya kazi lakini hiyo roho inakuweka chini. And I've been sensing so powerful even in our midst by a few actions. Because I want to remind us that there is revival in Jesus Wonders Victory Ministry. I see there's revival in the house. Na Mungu anatupatia opportunities. But as those opportunities come on our way, I'm sensing that spirit bado imetufunga miguu. Jana tulikuwa hapa sisi wote. And one of the opportunities that we receive is to do with education. Unajua elimu is the first key ya kufukuza umaskini. Ukielimika, watoto wetu wakienda shule, wafanye mzuri, wapate kazi, umaskini na ufukara tutauonea mbali. But I was challenged that we are not mentally prepared. We were given opportunity of some bursaries of few of our children. Zilikuja wale wenye walikuweko, thank God, they were present, they benefited from it. The same opportunities zilipewa watu wengine kule nje. Within 30 minutes kila mtu alikuwa ameweka what is required. But it is a displeasure for me that even up to now, Apostle Amos amejaribu kupata what is needed na zingine bado zijafika. Hata kujaza fomu kuna wale wenye wamefanya mistake wamecross. To me, I was not just seeing what was happening, but I was sensing that the spirit of poverty is hovering around us. It starts with our preparedness. Opportunity ikianguka hapa to deliver us from this spirit of poverty. I don't know how many of us will partake of it. Then it goes to our minds. Hebu shika kichwa yako. Tell God, deliver me from a mind of poverty.
Deliver me from a mind of poverty.
Nikomboe kutoka kwa roho ya ufukara katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
You know, there are people who have cultures of poverty. You know, when we hear that even waya kama hii ni lazima tufanye harambee. And I want to tell the committee that's planning, hii issue ya kila mtu kutoa mia, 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 that's a culture of poverty. You know, someone who has been delivered, even the way he reasons, it starts from here. Listen to me because I want to lead us into prayer. Ambia mwenzako, hebu sikiza Bishop.
Sikiza Bishop.
You know, we need to pray with an understanding. You know, when you have the wrong mentality of poverty in our minds, Mungu anaweza kupatia maheka na maheka ya shamba, lakini unalala njaa. Unaweza pigania gorogoro mbili yenye unaona inagawanywa na wewe uko na shamba ya weka moja. You don't see opportunity. Kila kitu yenye unaona ni haikusaidii. We are among the few churches wenye wako na shamba yetu yetu, sio hatulipi rent. God giving us this. We want to be able to finish that Sunday school. Unajua ningekuwa kama watu wengine ningeweka mabati ama na makoton watoto wangeanza kusomea. But we are spending money and I'm very strict, we come up with something powerful. Na hiyo haitakuwa inatumika tu Jumapili peke yake for 2 hours na watoto. Want to see how can we be able to utilize that opportunity. We are here. If we can come together in unity, we will be able to send that spirit away. But itakuja kutuweka kando. Jamii ikianza kupanga to do things, ndio hiyo spirit iende kando, inakuja kudivide us. People come to this altar to tap into the blessings and go. But as with the mentality of poverty, we are looking at what can we be able to get from the altar. Hello? I want us to get tired with this spirit for a few minutes kabla nihubiri. Let me tell you something. This spirit is a wasteful spirit. You know, when I was preparing, I remembered something. Nimegundua kila term ikikuja watoto wangu wanapatiana list ya vitu vya kununuliwa. Na nimeona kuna ile kitu inarudia, rula, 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 rula. Rula inamalizanga 3 months imeisha. There are ways the enemy can discover us. Finance committee. You know, each department now and then, because of that spirit hovering. You know, spirit is not a respect of a person. You can find hii peke yake it can be wasting about 5,000 kwa mwezi. There are spirit of pull us into poverty. Niliingia kwa jikoni yangu siku moja nikapata sukuma ilipikwa na ikawacha ikaoza. Sabuni ilioshewa ikaenda kwa maji na ikamelt. Mafuta ilipikiwa mingi mpaka imebaki. That's a spirit of ya kufanya urudi pale. Unatembea uko na nguo mingi hata zingine hujavaa, lakini ukiona nataka kununua, nataka kununua. Hebu when your next person mwambie Bishop asemi wewe. Uko na vitu vingine vingi. It has opened up a loophole. Kwako wanataka tu usikize mzuri kwa mtandao yote ya matanga, we uko huko, we uko huko. Kule nyumbani hata nyanya wa nyanya yako ya kukaa yako na kuhua yako akikufa umjui, lakini unatuma 5,000. We do things for sure. The spirit of poverty. Ingine inakaa ni kama ukitoka penye umetoka kufika hapa. Unajua kuna hata jamaa wengine kule kwa street anajipaka kwa vitu, mwingine anafanya hata nini, lakini sio hivyo.
Vijana oye, mwezi kama huu wenu hawaitwi, siku zetu ndio wanaita mang'ang'ule, wenu sijui wanaitwa ngaje. Ukipata tu pesa kidogo, niliangalia tu nikisema tu simu zangu zetu nipate hapa M-Pesa, watu walitumia M-Pesa watano hawakwenda hivi. Kama uko karibu na kijana mwambie bishop asemi wewe wenu, anasema wale wale malabani. The spirit of poverty comes in a particular way. Kitu yote ya kukusaidia you don't see. The other week I sat at my place, nikaangalia vitu yenye naweza fanya pale zituinue. We cannot effectively witness. We cannot effectively be able to disciple. Hawa watoto hawataki kusikia raba pa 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 pa. Unaona ile yenye tulifanya jana? Hiyo itawafanya waokoke. Steve, hawa hata tukiwekea maji mguu na kuwa namna gani watatoka waende kule. Lakini that impact, there is something that wakes them to know that God lives. The visit of governor there akuje church. Wengine namuona kwa TV, it has opened their understanding. Yesterday tulisema watoto wakuje to be empowered. But hiyo roho ilifanya mtoto wako hakukuja. Reasons zinatokea. Those who did not bring kids here, you missed something. Nataka muangalie video, watoto walijifunza mambo fulani. Vijana walijifunza kujenga nyumba. You know, some of you hata hamjajengea bibi zenu nyumba. Kama uko next kwa Amani, mwambie umejengea bibi yako nyumba. You know, it's not money. It's not money. It's the mind. Vile ulioa akae chini ya mti. Hebu uliza mwanaume kama next hapa. Ama atakuwa anaishi kwa bahasha, envelope ya brown. I saw, niliangalia video nikaangalia watoto wanajifunza kujenga nyumba, madirisha mzuri. Mwalimu wao akawaambia bungalow. Nikaona akaunda bungalow. Let me tell you, me being a bishop, it did not start the other day. It was in my mind that I will be a bishop when I was young. So I'm implementing what is in my mind. So we fail or succeed by what has been put in our mind. Bwana Yesu asifiwe. I want us to be annoyed with poverty. Poverty is not only just to get. Let me surprise some of you. Ile pesa unapata kwa mwaka, ungekuwa kama wewe ni tajiri. But because of the wastage of the loss. Mnakaa chini mnapanga, lakini before ifanyike ile roho inakuja inakukamata. I want someone to look for space and refuse that spirit ya kukula vitu yetu, kutuchanganya. Tunaanza kazi inawacha, tunaanza business inakata, tunaenda kazini hatulipwi. Sisi tunafanya vile tunafanya na because of that generational spirit. Somebody, wacha tu ikatae katika jina la Yesu. Fungua kinywa na useme imeshindwa katika jina la Yesu. Somebody speak to the Father. Ilikatae, iambie tuachilie katika jina la Yesu. Uramakata rababa baba rima koto robobobo shikiribi baba sakara baba baba seterebe kataraba masakara baba baba seterebe kataraba robo koto robobo shikiribi kataraba baba masakara baba baba seterebe koto robobo makatara baba baba seterebe kataraba baba. Somebody pray.